Usajili. Siku kadhaa nyuma kulikuwa kuna kundi ambalo linamtetea mwekezaji kwamba mwekezaji hana shida, mwekezaji anatoa pesa. Inaonekana nyinyi mashabiki na wanachama wenye nguvu ya kimtandao, wenye ushawishi mbele ya watu wengine, mnatumika. Ni kweli mna makundi ambayo ndio mnachezesha viongozi juu?
Na kwanza nataka niwape haya yaliyotokea au yanayoendelea ndani ya Simba. Nyie ni wadogo, nataka niwakumbushe toka nyuma. Kilichomngoa Dalali ni nini?
Hassan Dalali.
Kilichomngoa Aden Rage ni nini? Narudia kukuambia, hawa watu siku zote wako kuinyonya Simba. Unapokuja, aliongea Dalali, nakumbuka aliposema, alipotaka kusimamia kwamba mtengeneza jezi na jengo hili la klabu liingie ndani ya Simba, wakatengenezwa makundi kutumia mpira pesa, wakamngoa. Akaja Rage, siku anagusa maslahi ya klabu lazima mngoe. Kwa hiyo nikwambie kinachokuja kutokea hapa, kilichopo au kikubwa, ni sisi wanachama kuwa na msimamo mmoja tu. Kumpiga Mangungu sio solution. Kutukana haisaidii. Tukae tuamue, wenye timu, mpangaji ambaye ni Mo, wenye nyumba ndio sisi. Baba mwenye nyumba mkubwa ni Mangungu. Haya mambo yanakwenda yanajirudia. Wale upande wa Mo, hao wote ambao wameteua bodi ya wakurugenzi wanaomwakilisha Mo, naita ni machawa. Wako kulinda maslahi ya tajiri, sio maslahi ya klabu. Hao hao ndio waliompa rais wa heshima bila kutushirikisha.
Na Coach Mwenda, labda nisahihishe. Inawezekana neno chawa sio neno zuri na sio neno rasmi, lakini kimsingi wale wako pale kumwakilisha Mohamed Dewji. Kwa hiyo sio uchawa, sio nini. Wale wametumwa wakalinde maslahi ya Mohamed Dewji kwa sababu ndio wawakilishi wake. Kwa hiyo wawakilishi wenu mliwapigia kura, wakina Isa Masudi, kina Shabaraka, kina Mangungu, kina Murtaza, nyi wa kwenu wale.
Isa Masudi, Asha Baraka, Mzee Murtaza Mangungu
Alafu Mo na yeye pia nasema nini? Kiutaratibu na kisheria wale watu ni watu wake ambao yeye kawaweka ili washindane na hao wengine kwenye kuijenga klabu.
kiutaratibu.
Sasa nataka nikwambie wale wa kwetu ambao ni wa kwetu uliosema ule wataja wakina wale ni washuhudiaji wa kuangalia, hawana maamuzi, hawana sauti, wamemezwa.
Ambao mliwachagua kwenye uchaguzi.
Unanielewa sio? Kwa sababu narudia, kwa nini Nkwabi alijiuzuru? Unajua sababu yake?
Ya.
Unajua sababu yake?
Alikuwa elewi vitu vinavyoenda.
Ndio mpaka leo Mangungu mwenyewe ametutamkia hivi.
Na sasa hivi Nkwabi si yuko upande wa huko.
Lakini Salim Mkwabi amerudi.
Nkwabi sasa hivi karudi kwa Mo.
Naomba nikwambie, Mangungu hana kosa. Yeye mwenyewe ametutamkia hivi hapa ndani ya klabu ya Simba. Mimi ningekuwa mwepesi. Kwanza kwambia, kwanza wana Simba wengi wanaamini kwamba bila Mo Simba ipo. Kwa mdomo wake mimi Muislamu ananitamkia mimi mwenyewe Mangungu nakaa. Mimi na lazima nikaongee naye, sio kwamba chawa. Mimi sitanunuliwa vipande vya sumni kuiumiza Simba. Narudia tena. Mimi sio wa kununuliwa vipande vya sumni vya fedha kuiumiza Simba. Alafu nitarajie nini kwenda uwanjani? Mangungu akatuambia kama wana Simba ningekuwa mwepesi wa kuongea, Simba ilishagawanyika vipande. Ninavyojua tajiri wetu ana kitu kimoja, ana alama ya kujumlisha, sio kutoa.
Kwa maana kuna mengi. Kwa maana
Wallahi natamka. Yani tajiri wetu Mo, ye hataki chake kitoke, ni cha kwetu. Wale wa kwake ambao kawateua wako kudhibiti. Kwa hiyo hawa kwetu wamewekwa kama sanamu kuangalia. Wanachama naposhauri tuamue kwa neno moja. Serikali ipo itusaidie. Tusitake kuleta vurugu, tukae chini, tuitishe mkutano, twende mbele ya serikali, vitu viwekwe chini mbele ya wanasheria. 1 2 3, wewe tajiri inatosha. Narudia, Simba haijaanza kunyonywa leo.
wewe humtaki Mohamed Dewji.
Mimi simtaki.
Kwa nini?
Nataka nikwambie, siku zote ukiwa unataka kitu chochote unatumia gharama na unakuwa mnyonge. Ukiwa unatafuta kazi, mikono yako iko nyuma. Ukishapata unalinga. Alikuwa anatutongoza ingia, akatulainisha, tukaingia kwenye 18, alafu kakaa pembeni anakula cha kwake.
Hajawasaidia?
Narudia, alitamka Simba kainunua, wenye nyumba tulitamka, tulisema nini? Alitamka Simba nishainunua. Simba naidai bilioni kadhaa. Nani aliyesimama? Ni mimi niliyesema aitwe CAA ikague. Wengine wote walikaa. Haya, narudia, niliyotamka miaka mitatu iliyopita ndio haya. Amekwambia wewe mwenye nyumba, wewe umepanga au mpangaji umempangisha wewe. Anakwambia hii nyumba nimeinunua, ulichukua hatua gani? Simba tulichukua hatua gani? Nijibu Kasuga. Mimi mpangaji wako nimesema hii nyumba nimeinunua, wewe unachukua hatua gani?
Inatakiwa utoe ufafanuzi.
Na hii kwamba nakudai bilioni 85 alitamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Tulichukua hatua gani? Alishatuona sisi maboya, anafanya anavyotaka.
Kwa hiyo kuna madhaifu kwa viongozi mliowachagua?
Wale viongozi ni waoga. Kumchagua kiongozi ambaye hana sumni, labda mimi mwamba, mimi kama mimi nisiyomhofia binadamu namhofia Mwenyezi Mungu, labda ningekuwa mwamba ningesimama. Wote wale ni wote wamemezwa, narudia tena. Kwa hiyo tukiendelea hivi tutalia. Haitoka Simba imeanzishwa haijai kufungwa hivi. Sio tunasema tumemfunga 7, sisi tumefungwa mara 6. Ila sisi mashabiki nilisimama KMC tuliwafunga Yanga.
Kwa hiyo na mzee Mwenda, labda tuzungumze kwa hiki ambacho mnakipitia.
Na
Mjukuu wako huyu labda inawezekana anahitaji maelezo mengi na historia. Jibu jepesi. Unaweza kumwambia shida nini kwa sasa?
Shida ni tajiri ndani ya Simba.
Shida tajiri.
Kwa sababu mkumbuke alituahidi wakina Tayageni wakae pembeni. Uongo kweli? Tu tunakwenda mbele tunarudi, tu tunauliza maswali yaliyopo. Sajibu unakumbuka? Sasa weka pembeni. Mbona wamerudi tena kila kikao hapo?
Ni watu wake.
Na kumumua mnajiuliza hata nyie mnanisaidia. Aliyosema kabisa hao nimeweka pembeni. Akamleta Magoli. Wale kwenye vikao unaona wapo. Pale ni mrija wamekaa kufyonza. Sisi ni makoro kweli. Tumechezewa vya kutosha. Tuamue tuiokoe Simba yetu. Kama unaipenda Simba, weka mambo yote pembeni, tusimame na Simba. Weka posho pembeni, usisikilizie viposho. Kaa kwa Simba. Mimi nakaa kwa Simba. Sitaki chochote, niko mbele kwa ajili ya Simba. Basi. Sitaki mbwembwe aina yoyote. Tuungane, tufanye maamuzi sahihi.
Bana, huyu ni Coach Mwenda, shabiki wa klabu ya Simba, yeye akizungumza kwa upande wake kile ambacho anakiamini kwenye hiki ambacho kinaendelea. Yeye anaonekana kutoamini upande wa mwekezaji, lakini kama unamsikiliza vizuri Coach Mwenda unaweza kaona kuna eneo ambalo anazungumza kwa sababu alipata nafasi ya kumsikia mwenyekiti. Sasa hatujui kukutana na Mo. Mo naye akiongea msimamo wake unaweza kawaje. Bwana, moja ya wanachama wa klabu ya Simba ni Dr. Mohamed. Naye pia anatusikia, pata nafasi pia kuweza kushare pamoja na sisi kwa sababu hawa ndio wenye Simba yao. Leo tuwasikie wenye Simba yao wakiwa wanazungumza. Dr., mambo vipi?
Safi brother, habari za hapo studio?
Bana, hapa tupo vizuri kabisa. Mji unaenda?
Mji hauendi kaka, maisha ni magumu kwa sababu Simba bado raha hatupati.
Hampati raha.
Ndio.
Na bahati mbaya sana mna makundi. Tunasikia huyu anamtetea tajiri, huyu anamtetea mwenyekiti. Mna shughuli?
Tumegawanyika sana kwa sababu ya klabu ya Simba.
Sasa Dokta, tulikuwa tunazungumza na Coach Mwenda hapa. Yeye amezungumza sana akiwa kwenye upande ambao anasema shida ni uongozi, lakini anaona tatizo lipo kwa mwekezaji, kwa maana ya kwamba Mohamed Dewji ni kwenye maoni yake na amezungumza sababu zake. Wewe pia ni moja kati ya mashabiki ambao umekuwa na nguvu, watu wanakuamini, lakini pia umekuwa karibu na club. Labda swali langu tu, wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba, unadhani mnachokipitia hivi sasa changamoto ni nini? Mzizi wa shida uko wapi?
Mzizi wa shida ni mfumo wa Simba pamoja na upande wa mwekezaji. Hapo ndio kuna shida ambako wanachama na mashabiki wengi hawapendi kusikia hilo, kwa sababu klabu ya Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi ambao mwenyekiti wa bodi ni anatoka upande wa mwekezaji kwa masharti ya MOU ambayo ilitengenezwa mwaka 2016 ambaye kwa sasa ni Crescentius Magori mara baada ya kuondoka Trageni. Na bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji ndio yenye nguvu na ndio inafanya kila kitu ndani ya klabu ya Simba. Hata watendaji wa kazi, wafanyakazi wa klabu ya Simba pale ndani wote kwenye ile tunasema Simba Operation Management wako 28. Katika wafanyakazi 28, 27 ni wa upande wa mwekezaji. Ni mfanyakazi mmoja tu ambaye anatoka kwa upande wa wanachama ambaye kaimu mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Simba. Maana yake asilimia 50 imemezwa na asilimia 49. Kwa hiyo ukija kuangalia maamuzi mengi ya klabu yanafanyika na upande wa bodi ambaye bodi
Lakini dokta, kama kuna bodi ya wakurugenzi hapa chini kuna secretariat. Secretariat si CEO ndo anayeajiri watu. Mmejuaje kama watu walioajiriwa na CEO wameajiriwa kwa nguvu ya upande wa mwekezaji? Kwa sababu bodi ya wakurugenzi inamwajiri CEO, watu wa operations wote wanakuwa chini ya CEO,
CEO anawekwa na mwekezaji.
sio na bodi.
CEO hawekwi na bodi, mwekezaji ndiye anapendekeza CEO fulani ndo aajiriwe Simba.
Yaani ni kwa utaratibu au mnavyoishi Simba?
Kwa maslahi tunavyoishi Simba.
Kwamba si
CEO wa Simba anapendekezwa na rais wa klabu ya Simba wa heshima ambaye ni Mohamed Dewji Mo kwamba fulani ndo anataka awe CEO. Ndio maana alianza Babla, alianza Magoli ni mtu wake, Kafuata Babla ni mtu wake na amekuja Zubeda.
Kuna Senzo katikati pale alikuwepo.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hata tulikuwa tunapigia kelele wanachama kuhusiana na kuongezeka kwa wanachama wa klabu ya Simba. Kelele tumezipiga, lakini aliyezuia wanachama klabu ya Simba wasajiliwe wapya ni mwekezaji, kwa sababu aliona wanachama wakiwa wengi gawio itakuwa kubwa kwa zile hisa 51% kwa 49. Kwa sababu tunapoenda kwenye mfumo wa uwekezaji wa transformation, ilipaswa wanachama wa Simba hai ilikuwa laki 432. Kwa hiyo wangeongezeka hao, maana yake wangekuwa wengi, pesa ingekuwa ni kubwa. Kwa hiyo shida, Mangungu hana shida, shida ipo kwa mwekezaji na watu wake. Hao ndio ambao watukwamisha mpaka hivi sasa. Klabu ya Simba mwekezaji hapatikani mwezi mzima kwa dirisha dogo la usajili. Wewe ndio baba
Mwekezaji kwa maana Mohamed Dewji.
Mohamed Dewji Mo amezima simu mwezi mzima hapatikani. Kilo
Dokta.
Pesa za Steven Desse Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua ambazo pesa hizo za mauzo ya wachezaji kwenda Belouizdad ndio zitumike kusajili wachezaji hawa kina Libasse Gueye, Tiaula, wakina Traore, unamzungumzia Nickson Kibabage pamoja na golikipa wetu huyu. Hawa wachezaji wamesajiliwa ya ushawishi wa Mangungu, pesa ambazo ameuzwa Steven Desse Mukwala na Jean Charles Ahoua, ndio pesa hizo ameshauri zisajiliwe wachezaji wapya, kwa sababu mwekezaji kwa makubaliano pesa za usajili haitakiwa atoe yeye. Hapatikani dirisha dogo la usajili, hapatikani kwenye simu, tunafanyaje?
Dokta, unajua kitu ambacho unakizungumza hapa ni kitu ambacho kipo sensitive sana na sijajua kwa sababu hili ni jambo ambalo linaweza likagawa watu au likachochea, kwa sababu kusema kwamba mwekezaji hapokei simu na hatoi pesa za usajili kwamba mwenyekiti ndo kana ni jambo sensitive. Hizi information wewe umezitoa wapi? Kwa sababu kuna wanasimba wanaotazama na kusikiliza muda huu.
Mwekezaji hapatikani kwenye simu hadi dirisha dogo. Ni mwanasimba, kama kuna mtu ambaye ana ushahidi mwekezaji ametoa hela dirisha dogo la usajili, aje mbele, niko tayari.
Kwa hiyo wewe una ushahidi kwamba mwekezaji hajahusika?
Mwekezaji hajahusika kwenye dirisha dogo.
Na unasemaje dokta?
Mishahara sasa hivi simu ina struggle mishahara.
Dokta.
Dakika moja nakupigia na kikao hapo.
Dokta. Naona mizozo imeanza, inawezekana watu wanaomfuatilia pale au inakuwaje? Huyu ni Dr. Mohamed, amegusa vitu ambavyo ni vizito kidogo, nikawa nataka kujaribu kumuuliza. Unasemaje mwekezaji hapatikani kwenye dirisha hili, na ukasema kwamba mwekezaji hajahusika kwenye usajili, wakati mwekezaji ana wajumbe aliowatuma wawakilishi ambao wanaunda bodi. Kwa hiyo kama kuna maamuzi ambayo bodi inafanya na kuna makubaliano yanafikiwa, hauwezi kusema kwamba Mohamed Dewji hajahusika kwa sababu ana mwakilishi wake ambaye ndiye anayechea kikao cha bodi, Crescentius Magori, na ana wajumbe wengine wanaomwakilisha yeye. Mnamtoaje mwekezaji wakati ana wajumbe wa bodi ambao ndio wanao run operations za klabu kila siku?
Kuna masuala ambayo yanatakiwa yaamliwe na rais, sio waziri. Kuna masuala sio yaende kwa bunge, kwa bunge wa juu. Hawa wote wadogo tumeshawaona hamna kitu. Ndio maana tulimhitaji mkubwa mwenyewe. Basi.
Kwa hiyo mnachotaka saizi ni Mo aje mbele.
Mwenyewe ndio mpangaji mwenye nyumba yetu.